Katika makabila yenye historia kubwa yaliyopo nchini Tanzania, huwezi kuacha kutaja kabila la Wahehe pale unapomzungumzia Mkwava Munyigumba alimaarufu kama Chifu Mkwawa. Leo katika Historiana tunakuletea historia nzima ya Chifu Mkwawa. Ungana nasi kwa kufuatilia historia hii. Jina la Wahehe linaanzia kwa mtu aliyeitwa Mufwimi, yaani Mwindaji, ambaye mababu walisimulia kwamba alitokea nchini Ethiopia. Mufwimi alipita akiwinda kutoka Ethiopia, Kenya, kabla ya kuingia Tanganyika na kujikuta yupo Usagara na hatimaye eneo la Dabaga akipitia Ikombagulu, himaya ya Chifu Mwamududa ambaye alikuwa akitawala kabila la Wakombagulu lililokuwa na watu wachache. Wengi walimfananisha Mufwimi na mtu wa kabila la Wakamba kutoka Kenya kutokana na umbile lake kubwa. Wakati huo, eneo ambalo sasa linaitwa Iringa lilikuwa na makabila mbalimbali wakiwemo Wahafiwa katika bonde la Mlima Welu, Luvango, Wutinde, Lugulu, Makongati, Kalenga, Kipagala, Kihesa, Tambalang'ombe, Ibanagosi, Tipingi, Ikolofya, Nyambila, Kibebe na Isanzala. Lakini pia lilikuwepo kabila la Vanyategeta, waliishi Udzungwa, Kitelewasi na Lundamtwe. Walikuwa ni wahunzi hodari. Vilevile Vanyakilwa waliolowea Mufindi wakitokea Kilwa. Vasavila waliishi milima ya Welu huko Makungu, Kihanga ya sasa, Magubike na Malangali. Vadongwe waliishi kando ya milima ya Uhambingeto, Ipogolo, Nyabula na Luhota. Jina la Mkwawa ni kifupisho cha Mkwava ambalo tena ni kifupisho cha Mkwavinyika lililokuwa jina lake la heshima likimaanisha kiongozi aliyetwaa nchi nyingi. Mkwawa alizaliwa mnamo mwaka 1855 mahali palipoitwa Luhota karibu na Iringa mjini. Alikuwa mtoto wa Chifu Munyigumba aliyeaga dunia mwaka 1879. Baba yake Munyigumba aliwahi kuunganisha temi ndogo za Wahehe na makabila ya majirani kuwa dola moja, kabila lenye nguvu, kwa kujifunza mfumo huu kutoka kwa Wangoni na impi za Shaka Zulu. Miaka ya 1870 eneo la Wahehe lilipanuliwa mbali kuanzia kusini hadi katikati ya Tanzania ya leo. Baada ya kifo cha chifu mzee, watoto wake walishindania urithi wake na Mkwawa alishinda akawa kiongozi mpya. Aliendelea kupanua utawala wake hadi mwisho wa miaka ya 1880. Alitawala sehemu muhimu za njia ya misafara kati ya pwani na ziwa Tanganyika. Misafara hiyo ambayo ilikuwa ikibeba bidhaa za nje kama vitambaa na silaha kutoka pwani, ikirudi na watumwa na pembe za ndovu. Ilipaswa kumlipia hongo, ikanunua pia wafungwa wa vita vyake. Hapo athiri na uwezo wake wa kugharamia jeshi kubwa ikaongezeka. Tangu mwaka 1885 Wajerumani walianza kuunda koloni lao katika Afrika ya Mashariki ya Kijerumani, Tanganyika, kwa njia za mikataba na Uingereza pamoja na dola la Kongo.
Wakati ule mfalme wa Ubelgiji na Ureno waliokuwa wakoloni wa maeneo jirani walihakikisha kwamba hao hawataingilia katika sehemu walizolenga. Mwaka 1888 mpaka 89 utawala wao ulitikiswa na vita ya Abushiri. Lakini baada ya kushinda upinzani wa Waafrika wa pwani, Wajerumani walilenga kuimarisha utawala wao juu ya sehemu za bara. Mkwawa aliwahi kusikia mapema habari za Wajerumani, akajaribu kuwasiliana nao, lakini bila kuelewana. Hapo aliamua kujenga boma imara lenye kuta za mawe kwenye makao makuu yake huko Kalenga, karibu na Iringa ya leo. Katika mwezi Februari 1891 alituma wajumbe kwa kambi la Wajerumani huko Mpwawa, wakapokewa na gavana Mjerumani. Wakati huo huo, Mkwawa aliendelea kutuma askari zake hadi Usagara iliyotazamwa na Wajerumani kama eneo lao. Katika kipindi hicho, gavana mpya Julius von Soden alifika Dar es Salaam. Hakuwa na mamlaka juu ya mkuu mpya wa jeshi Emil von Zelewski aliyepokea amri zake kutoka Berlin moja kwa moja. Baada ya kusikia habari za mashambulio ya Mkwawa katika Usagara, aliomba kibali cha kuwaadhibu Wahehe, akakubaliwa. Emil von Zelewski, kiongozi Mjerumani wa Lugalo, katika mwezi Julai 1891, von Zelewski aliongoza kikosi cha maafisa wa Jerumani 13 na askari wa Afrika hasa kutoka Sudani 320 pamoja na wapagazi 113. Walikuwa na bunduki za kisasa. Zelewski aliwaadhibu Wahehe kama wapuuzi ambao walikuwa na mikuki na pinde tu. Kwa hiyo hakuona haja ya kutuma wapelelezi wa awali. Njiani aliangamiza vijiji alivyokuta. Katika mwezi Agosti alipoona Wahehe watatu waliomkaribia, aliagiza kuwaua bila kuongea nao. Kumbe walikuwa mabalozi wa Mkwawa aliyetaka kujadiliana na Wajerumani. Tarehe 17 Agosti 1891, Zelewski na jeshi lake walipita kwenye manyasi marefu karibu na Lugalo. Mkwawa alikuwa imsubiri na Wahehe 3,000 walionyamaza hadi Wajerumani waliotembea kwa umbo la safu ndefu. Walipokuwa karibu kabisa wakawashambulia. Wajerumani walikosa muda wa kuandaa silaha zao, wakashtushwa kabisa. Sehemu kubwa ya askari waliuawa katika muda ule wa dakika chache, pamoja na jemedali von Zelewski. Sehemu ya kombania ya nyuma ilirudi nyuma na kusimama kwenye kilima kidogo. Walipoweza kutumia bunduki wakajitetea na kuua Wahehe wengi. Sehemu hii ilijumuisha maafisa wawili na maafande wawili. Wajerumani waliweza kukimbia na kujiokoa pamoja na askari 62 na wapagazi 74. Kutokana na ushindi huu, Wahehe walipata bunduki 300 za kisasa walizokusanya kati ya maiti za askari, pia mizinga miwili na bomu moja. Lakini Mkwawa alitupa lamia zote za mizinga mtoni baada ya mhehe mmoja kufa alipojaribu kufungua lamia kubwa na kusababisha mlipuko. Silaha zote pamoja na lamia ndogo zilizotekwa zilipelekwa Iringa Kalenga na kuhifadhiwa ghalani. Baada ya mapigano, Mkwawa alihesabu wafu wake waliokuwa wengi. Alikataza mila za kilio kwa sababu alitaka kuficha idadi ya askari waliokufa, akielewa sasa kwamba silaha za wazungu zilikuwa hatari. Alituma tena mabalozi kwa Gavana von Soden walioeleza ya kwamba Wahehe walikuwa wanajihami tu dhidi ya shambulio na walitaka amani. Lakini madai ya Wajerumani yalikuwa magumu, eti kuwaruhusu wafanyabiashara kupita bila matata na kutoshambulia majirani tena. Mkwawa hakuwa tayari kuahidi yote, akachelewesha mikutano. Wakati huo, kamanda mpya Mjerumani Tom von Prince alijenga boma jipya la Wajerumani katika Uhehe, na Mkwawa alijibu kwa kushambulia vikosi vidogo vya jeshi la kikoloni. Gavana Soden alidai kutoendelea na mapigano, lakini mwaka 1893 aliondoka Afrika na gavana mpya von Schele alitaka kulipiza kisasi, akaamuru mashambulio dhidi ya Mkwawa. Mwezi Oktoba 1894, von Schele aliongoza kikosi cha maafisa wa Jerumani 33 na askari wa Afrika pamoja na wapagazi zaidi ya 1000 kuelekea Kalenga. Walikuwa na mizinga minne na bunduki. Walipofika mbele ya Kalenga, Wahehe walijisikia salama kutokana na kuta imara, lakini Wajerumani walijipanga kilomita kadhaa nje ya mji, wakaanza kufyatua mizinga yao na kuua watu kadhaa ndani ya mji. Lakini kwa jumla ukuta ulikuwa imara na mizinga midogo mno haikuweza kuvunja kuta. Wakati wa giza, asubuhi ya tarehe 30 Oktoba 1894, askari wa jeshi la Trupp walipanda ukuta katika sehemu iliyozoofishwa tayari na kuingia mjini. Hadi jioni walikuwa wameteka mji wote. Goboli na mikuki ya Wahehe hazikuweza kushindana na mabomu ya Wajerumani. Kwa sababu zisizojulikana, Mkwawa hakugawa bunduki za kisasa zote alikuwa nazo katika ghala yake kutoka ushindi wake juu ya Zelewski. Alitoa 100 tu, 200 zilibaki ghalani. Mkwawa mwenyewe aliamua kukimbia pamoja na askari 2000 au 3000 hivi, lakini kabla ya kukimbia alimuua mganga mzee aliyewahi kutabiri ya kwamba atawashinda Wajerumani waliokuja. Gavana von Schele aliandika taarifa kwa serikali ya Ujerumani: tulizika maadui 250, wengine walichomwa katika nyumba zao, wanawake na watoto 1500 kutekwa nyara. Mkwawa alijificha msituni pamoja na askari zake akasubiri. Gavana von Schele alishindwa kuendelea na mashambulio kwa sababu gharama za vita zilishinda makisio yake, na wabunge wa upinzani katika Reichstag huko Berlin walipinga vita vya kikoloni, walikataa kuongeza makisio na kiongozi wa wasoshalisti Agosti Bebeli aliita mtindo wa kuchoma mji na kuteka nyara watoto na wanawake la ushenzi mkuu. Baada ya kuondoka kwa Wajerumani, Mkwawa aliweza kurudi na kujenga tena nyumba mahali pa Kalenga. Mnamo Septemba 1895 Mkwawa alikuwa tayari kujadiliana na Wajerumani na tarehe 12 Oktoba walipata amani. Wajerumani walimkubali Mkwawa kama chifu wa Wahehe. Wahehe waliahidi kukabidhi goboli zote, kupandisha bendera ya Ujerumani na kuwaruhusu wafanyabiashara na wasafiri kupitia Uhehe. Mkwawa alimwagiza mjomba wake kutia sahihi, akakataa mwenyewe akisema hii ingemuua. Hata hivyo, miezi kadhaa baadaye alitafuta msaada wa Wajerumani kwa shambulio dhidi ya Wabena. Afisa mmoja Mjerumani aliyefika Kalenga mpya alizuiliwa kuingia na kumuona chifu, akaambiwa alipe hongo ya bunduki 5 ili kuingia katika eneo la Mkwawa. Hapo maafisa wa jeshi la Wajerumani waliolinda mpaka, ambao bado walikuwa wakitafuta nafasi ya kulipiza kisasi cha Lugalo, walidai kuwa chifu amevunja mkataba.